Sisi kumtafuta Mungu, wa sisi kujua ya kwamba Mungu peke yake ndo anaweza kutunusuru na hili janga. Tena tumshukuru Mungu. Mheshimiwa Naibu Spika, tumshukuru Mungu. Ile ngome ingelikuwa imeanzia huku, mbona wote tungekufa mzee? Lakini ni neema tu ya Mungu. Ni neema ya Mungu, niwaambie. Ni neema ya Mungu. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la mwisho naomba niongelee kitu kinaitwa monitoring and evaluation. Jambo hili lina tatizo kidogo kwenye nchi yetu. Monitoring and evaluation kwenye fedha zinazotolewa kwenda kwenye miradi ni dogo sana. Mimi nikwambie Mheshimiwa Jafo, madiwani wamekuwa paralyzed. Madiwani hawafanyi kazi yao. Madiwani ndo angekusaidia wewe fedha unazosukuma kwenda kule wakasimamia vizuri. Lakini leo madiwani wapi wanasikika? Wapi wanasemea? Kuna kitu kinaitwa force account. Imekuwa ni kichaka cha kutumia hela vibaya. Fedha zinachukuliwa kupitia manunuzi hewa yanafanyika. Nani anafanya follow up? Tuna internal auditors. Sasa internal auditors ambaye anategemea mkurugenzi ndo ampe mafuta, mkurugenzi ndo ampe posho. Internal auditors akiona kweli atasema? Hatasema. Tutegemee CAG ndiye aende abaini madudu. Tutegemee mwenge ndo uende uone madudu. Lazima tuangalie namna ya kuimarisha kitengo cha internal auditors katika kusimamia na kukagua miradi na fedha zinazoenda kule chini. Mimi nimshukuru sana mkuu wa mkoa wa Tabora, naomba nimshukuru. Anaenda site, anaenda na BOQ, anaenda na vitu vinavyotakiwa katika kukagua mradi. Lakini wengine hao unakuta anaenda anaangalia hivi, utagundua nini?
Asante sana mheshimiwa, muda wako umekwisha.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba ni
Asante sana, asante sana, muda umeisha.
asante sana. CCM oye!
Waheshimiwa wabunge, kwa ajili ya muda ametoa mchango mzuri Mheshimiwa Chacha, lakini sasa kuna mahali amezungumza kwa namna ambayo pengine inaifanya nchi yetu iwe na jina tofauti. Kwa hiyo maneno hayo ya sisi Karagabao yanaondoka kwenye taarifa rasmi za Bunge. Mheshimiwa Venance Metusela Mwamoto atafuatiwa na Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko. Mheshimiwa Fred Atupele Mwakibete ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa ni kushukuru kwa kunipa hii nafasi ili na mimi niweze kuchangia kidogo. Leo nitachangia katika sura tatu. Sura ya kwanza nitachangia kama mchungaji mtarajiwa. Sura ya pili nitachangia